Mtazamaji wa The Rain Media, karibu kwenye mbilinga mbilinga za kimichezo, ikiwa ni siku nyingine tena yaumul Juma, siku ambayo inanikutanisha na shabiki wa mnyama, shabiki msomi, Wakili Msomi. Kwema?
Bwana kwema, niambie mzee.
Mungu ni mwema.
Mungu ni mwema sana. Tuna afya njema na tunapumua. Afya ndio kila kitu.
Tuanze hapa wakili, kuna mambo kadhaa nataka tuzungumuze na wewe, ila dirisha la usajili tayari lishafunguliwa na jana rais wa shirikisho la mpira Wallace Karia alitoa tarehe rasmi ya mchezo wa ngao ya jamii. Watu wengi sana wakawa na ukakasi pengine safari hii kizo kama imekuwa fupi hivi, kuna namna fulani hivi tarehe 12 tena mnakutana nao tena, dabi ya Kariakoo, ngao ya jamii.
Patamu hapo. Lazima likizo iwe fupi kwa sababu nchi kama nchi ina mambo mengi sana. Manake sisi tusijisahaulishe, ni wenyeji wa AFCON ya 2027. Kwa hivyo lazima likizo iwe fupi kwa sababu kuna mambo tunayawahi. Lakini pia itakuwa vizuri kwetu kwa sababu tutaanza mapema kujiandaa kuanza ligi kuelekea kwenye mashindano ya kimataifa. Hili pia ni zuri wala sio baya.
Ni focus yenu.
Kwa sababu kama tutaanza kucheza mechi 3 mpaka 4 5 kisha tunaenda kukutana na vilabu kuelekea mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, itakuwa imeshatujengea mazingira ya kujiamini, kikosi, wachezaji kuzoea hali ya hewa na kila kitu. Wanakuwa wanaondoa ule uchovu ambao wanatoka nao mapumzikoni, wanarudi katika hali ya mchezo wa kuipambania timu. Kwa hiyo mimi nadhani sio jambo baya, acha ratiba iwahi, tutadili nayo na tuko tayari. Yeah.
Na kuna baadhi ya watu wakasema hizo wiki 5 na mwezi mmoja na wiki moja zitatosha kweli kwenye maeneo ya Simba Sport Club kwenye engo ya usajili? Manake kuna baadhi ya maeneo lazima Simba Sport Club wayaboreshe zaidi, kama alivyosema rais wa heshima na tajiri wa Simba Sport Club Mo Dewji kuwa focus ya msimu unaokuja ni kimataifa,
Unajua kwanza hiki sio kipindi cha usajili.
sio
Yaani ile dirisha linapofunguliwa sio kipindi cha usajili.
kiaje wakili?
Hiki ni kipindi cha kusaini wachezaji.
Mshamalizana nao.
Yaani kuhusu kupointi kwamba tunamhitaji yule, tunamhitaji yule, tayari huko si tushavuka, tushapita. Wakati wa mashindano ndo wakati wa kufanya usajili. Yaani wa kupointi kwamba yule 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 ananifaa. Ni wakati huo. Kwa hiyo saa hizi ni kuwaendea na kujaribu kuweka maelewano sawa, ni kuwa saini. Yaani kwa kifupi kipindi hiki sisi tuna saini tu wachezaji. Sio tena ni kuhangaika sijui wakala sijui nini. No, mipango yote iko sawa. Ndio maana mimi naweza nikasema sisi kama Simba tumeshamaliza tayari usajili.
Mshamaliza sasa usajili.
Usajili umeshakamilika 100%.
Umezisikia za winga kutoka Stellenbosch Calestro?
Ndio maana nakwambia tumemaliza. Kwa sababu hao wote tumewaona kipindi cha mashindano ya ndani na nje. Alafu uzuri tuna kocha anaowajua wachezaji wote ndani ya bara la Afrika. Kwa hakuna kigeni.
Ni kupoint.
Yaani saa hizi ni kwenda tu, unaona kwa mfano dirisha dogo. Sasa kama kocha anakufanyia usajili ule wa dirisha dogo, unategemea baada ya kukaa na kuijua kacha ya Simba, kuangalia nini, wapi pana mapungufu, nini tunataka. Unafikiri tena atapata shida tena? Kina Jabal sijui kila wote hawa yani tayari anawajua, ni kuwaleta kuja kufanya kazi tu, hakuna kitu kingine.
Na hapo hapo kumekuwa kuna ukakasi sana kwenye eneo la midfielder la Simba Sport Club.
Si tutakuwa bora tu.
Kuna baadhi ya watu wanasema lazima mwalimu aongeze mashine za kigeni kutoka nje kama mbili hivi, DM midfielder, hususan kwa DM midfielder, defensive midfielder na attacking midfielder. Pengine hapo Wakili Msomi umeitazama timu yako kwa ukaribu sana ili waende wakete challenge huko nje.
Eneo kubwa ambalo Simba tuna mapungufu ni mshambuliaji kinara.
Ndio kuna mapungufu
Yaani nafasi ya Jonathan Sowah itendewe haki vile ambavyo wana Simba tunatarajia. Hili ndio eneo kubwa. Huku kwingine kote huku tunaboresha, ila kwenye ushambuliaji tunatakiwa tusajili mtu. Yaani mshambuliaji kinara tunatakiwa tusajili mtu.
na sio majaribio.
Yeah. Yaani aje tu kufanya kazi, aingie moja kwa moja. Maeneo mengine yote tunaboresha kikosi. Ila kule Kwenye mshambuliaji kinara, tunatakiwa tupate mshambuliaji wa hadhi ya kimataifa.
Mtu kweli.
Umeelewa? Ambaye atakuja kuzitumikia dakika 70, dakika 60, dakika 50, then mwalimu Selemani Sele Mwalimu anampokea.
Amalizie.
Umeelewa? Au kama anaanza Sele Mwalimu kwenye mechi, then akiingia jini anafanya kazi. Sababu Sele Mwalimu mwenyewe naye ni jini. Umeelewa?
Ila jini la akiba.
Jini la akiba, na inawezekana tuna malengo yetu. Wewe unataka umchezeshe Sele Mwalimu. Sele Mwalimu mwenyewe akiingia kwenye dakika 15 20 anafunga. Wewe unataka aanze kipindi cha kwanza mpaka amalize. Kila mechi akiwa anafunga. Wale Wydad watakubali kutuachia?
Kama mna warubuni mwataka mwatapeli.
Ndugu yangu. Kuna vitu lazima utumie akili nyingi. Akili ndogo haiwezi kutambua akili kubwa, lakini akili kubwa inatambua akili ndogo. Sijui unanielewa? Sisi ni akili kubwa. Umeelewa? Kwa hiyo tunapotumia janja janja zetu ni ngumu sana kuelewa kwamba tunahitaji nini kwa wakati huo. Selemani Mwalimu ni bonge la mshambuliaji,
Bonge la finisher.
lakini huwezi tu kumwanika anika. Sijui unanielewa?
Nishakuelewa.
Sele yupo kwa mkopo. Haya Wydad wakijua kumbe hii ni mali kweli, hata kama wakiuza maana yake watakomaa sasa.
Watapiga bei.
Tunataka dola 500,000. Sio mchezo. Kwa hiyo kupanga ni kuchagua. Kuficha makucha uionyeshe wakati wa njaa au kuyaachia muda na wakati wote maadui wakujue.
Na hapo hapo wakili bana, jina ambalo mimi limenifikia na nimemfuatilia kwa ukaribu ni mchezaji kutoka ligi ya PSL Kareslo. Huyu mchezaji na namna nilivyomuona akiingia Simba Sport Club pale, inasemekana tayari anasema walishamalizana na Simba Sport Club. Huyu mchezaji kwa namna ambavyo mimi nimemtazama na Simba inavyocheza, kuna watu mabeki watatapika nyongo wakili.
Ya, hiyo ndio nia yetu kubwa. Unajua Kibu Dennis alipoondoka, watu wasiojua mpira ndio wanajua umuhimu wake. Lakini wakati yuko Simba walikuwa wanaimba kwamba Kibu hafungi. Kibu kazi yake sio kufunga tu, kazi yake kuwafanya wachezaji wengine wa eneo la mbele wapumue, wapate mipira kwa kurelax na wascore. Sijui unanielewa eh? Ndio maana unaona timu iliyokuwa ya Kibu Dennis, wakina Saido, sawa? Ile timu ilikuwa dhaifu lakini ilikuwa na magoli mengi.
Naam,
Sijui unanipata?
Kupata
Kwa hivyo tunahitaji anapotoka Libasse mtu ambaye anawalaza mabeki kwa viatu. Hamna beki anayetamani kukutana na Libasse.
kutana na Libasi.
Unajua Anicet Oula ni fundi. Ni fundi. Yaani mtu ule wa kuwavunja, yani waende watatu. Wakienda watatu wanamwachia Libasse, akipokea mali anakuwa na mtu mmoja, analitafuta box. Sijui unaelewa hii?
Nakuelewa hiyo akili.
Kwa hiyo tunahitaji Libasse kazi anayoifanya akichoka, anaingia mtu kama Libasse.
Ananyuliwa na mwalimu bana.
Anaingia mtu kama Ramazani Chobwedo. Sijui unanielewa? Hii ndio type ya kina Kibudenga. Kuna mechi moja yule Kibu Dennis ilikuwa Stars na Algeria nafikiri. Tunapata sare ugenini.
Tuko ugenini. Kumbuka vizuri.
Ile mechi ujue ilikuwa mabegani mwa Kibudenga. Unanipata?
Kupata vizuri.
Yaani yule Kibudenga hata kama anakuwa sio raia wa Bongo, yaani kama mnampa uraia, yaani hata Mungu anasema huyu amestahili.
Kupewa raia. Na si ni raia.
Ni raia nimesema hata kama angekuwa sio, ndio anasema kwamba huyu tumtunuku. Hata Mwenyezi Mungu anasema hapa kweli mmefanya kilicho bora. Sio unachukua uraia wako unaenda kumpa Damalo. Sijui unanielewa? Yaani tunapoteza saizi tetesi anaachwa.
Watu wanamnyoa huko.
Uraia wake unaendelea au unabaki?
Akiachwa.
Naende akacheze na Mungu kama raia, wasimgubuzi sasa. Sijui unanipata? Popote pale atapocheza ndani ya Bongo. Kaenda Ihefu, kaenda wapi, kaenda acheze kama raia.
Haziraia kama raia, masuala ya nini sijui.
Lakini kwani unaona tabu gani kumchukua kwa mfano Libasse kumpa uraia? Kwa hiyo usajili tunaotaka kuufanya sio usajili mkubwa, ni usajili wa wachezaji wachache wenye tija.
Kwa hiyo eneo kama mwalimu ataona eneo la mido ya chini, Alassane Maodo ni mzuri mno.
Alassane Maodo
Ni mzuri mno, lakini ana changamoto ya kujisahau. Ana kauzito fulani, ana kauzembe fulani. Kuna muda anapoteza pasi pasipokuwa yani na sababu yoyote ya kusema hii pasi, anaipiga pasi mkaa,
asipotee.
anaipiga pasi back pass. Maodo ni mzuri sana kwenye kuhold team, lakini mapungufu yake kuna muda anafanya kosa ambalo wote hamtarajii.
Inahitaji sasa awekewe mtu pale ili ampe challenge.
Unamwona Yusuf Kagoma anahitaji msaidizi aliyekuwa sahihi.
Unaona vizuri?
Yusuf Kagoma saizi humuoni akipata kadi za kizembe. Yusuf Kagoma humuoni akicheza rafu za kizembe. Yusuf Kagoma humuoni akipoteza pasi za... Huyu ni master Steve Barker. Chini ya management yake ya benchi la ufundi ndio anayafanya haya ya kumuonyesha kwamba Kagoma anaweza kucheza bila kupewa kadi.
Pata kadi yoyote ile.
Sasa ukimwona mchezaji hajirekebishi chini ya Barker, huyu mchezaji ni sugu. Maodo Kante ametukosti kwenye mechi ya Tunis, mechi ya kimataifa, anarudisha back pass, tunaenda kufungwa. Umenipata eh? Maodo hata hapa kwenye mazingira ya ndani ana mapungufu yake madogo madogo. Kwa kama atapatikana bora zaidi ya Kante, aje achimbe dawa.
Na hapo sasa kwenye kuchimba dawa, nataka tuchimbe dawa kwenye eneo la namba 9. Simba Sport Club kwa sasa hivi ilikofikia inahitaji watu waweke mpunga, wamng'oe mtu aje pale. Na umesema vizuri sana wakili, umesema kwa saizi kila kitu kisha malizika, ni kusaini tu.
Shamaliza.
Kile ambacho alicho posti Lushaini siku za nyuma huko zilizopita, aliposti picha moja na akasema welcome my brother. Watu wengi wakawa na connect dot. Peter Shalulile thank you, kapewa thank you na Mamelodi Sundowns. Welcome my brother ni nani? Hapo akaweka emoji pale za Simba Sport Club na Kopa I love you.
Peter. Unajua Peter Shalulile kwenye mpira wa Afrika hakuna alichobakisha. Yaani amefanya kila kitu na Mamelodi. Sijui unanielewa. Amemaliza yani kwa ngazi ya klabu. Iliyobaki ni ngazi ya utaifa wake ndo ambao haukuweza kumtendea haki. Lakini na Mamelodi amebeba kila aina ya kikombe. Hakuna alichobakisha. Unanipata eh?
Nakupata vizuri.
Peter Shalulile si nyepesi kama tunavyofikiria.
Kuipata.
Yaani sign ya Peter kuja kucheza ndani ya ligi ya Bongo si nyepesi kama tunavyofikiria kwa sababu yuko free.
Kwa nini sasa sio nyepesi wakati ligi yetu tunasema ligi yetu sasa hivi una udhamini mkubwa, ligi yetu sasa hivi ni kubwa, why?
Profile ya Peter Shalulile inasababisha haya ninayoyasema. Tayari yeye ameshajingamua kwamba ni mchezaji wa daraja gani. Ukiona kuna tetesi zinasema kwamba Simba wanamtaka, Rushine De Reuck amemkaribisha, basi kuna tetesi pia nchi kadha wa kadha zinamtaka Peter Shalulile na zina mpunga wa kutosha tu. Ukiona amedondoka ndani ya viunga vya Msimbazi, ujue viongozi wamefanya kazi ya ziada na ushawishi wa Simba ni mkubwa.
Wamesimama
Sishangai kabisa nikimwona Peter Shalulile, lakini usitarajie atakwenda timu ya kizembezembe hapa ndani ya Tanzania. Hakuna.
zaidi ya Simba.
Yeye mwenyewe lazima aangalie daraja la timu anayokwenda ina daraja gani, kimataifa ina records gani, sijui unanielewa? Ina followers wangapi mitandaoni, ina mashabiki wa aina gani? Umeelewa?
Lazima atazame hicho kwa ukaribu.
Unajua sisi wana Simba tunashindwa muda mwingine kujipongeza. Umeona mfano Bernard Morrison anakuja ndani ya ardhi ya Tanzania, alijua ili mimi nifike Simba daraja langu lazima nipite timu ndogo ndogo za Tanzania
Ili afikie Simba.
ili nifike Simba, kwa sababu kabla ya kufika, yani kabla ya kuja kucheza soka la Tanzania, Bernard Morrison amewahi kuhudhuria Simba Day.
Ashawahi kufika pale.
Yani kabla hata hajatakiwa anaitamani, yani ule umati aliokuta pale kwa Mkapa, alikuwa anatamani siku moja awe mchezaji wa Simba, akaribishwe. Ndio maana Bernard ametumia namna yoyote kuja kucheza Tanzania, lakini atimize malengo yake. Na mpaka kesho Bernard anakwambia mimi ni fans wa Simba Sports. I love you Simba. Ukienda kwa kina Medi, ukienda kwa kina Kahata Kachikala, ukienda wachezaji yote wakubwa, we mtafute Perfect Kikwende, muulize uliwahi kupita wapi ukafurahia maisha, atakwambia Simba, japokuwa nimeishi muda mfupi. Kwa hiyo hata Peter, hata saizi unapomuona Lushain, unapoona Ismail Tule, Anicet Oula, unamuona Libasse, saizi Jean Charles Ahoua anapewa thank you, lakini anajuta kwa nini Simba wameniacha. Ndio wamempa mkono wa kwaheri hapo, wamemuuza. Lakini yale mahaba ambayo alikuwa anayapata Simba ya kuimbwa, mi mwenyewe ni mshabiki wake. Jean Charles lile ni jini, yule mtu ni hatari. Sema tu kwa sababu Steve Barker amesema kwamba haendani na mfumo wangu, is okay, siwezi kumbishia, lakini Jean Charles Ahoua ni moja ya wachezaji wazuri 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 kuwahi kuwepo kwenye ligi yetu.
Mimi wakili ni kushukuru sana.
Asante sana mzee.